Praise the Lord. Sehemu hii nataka niendeleze pale ambapo nimeishia. Nilisoma mistari miwili, nataka nitairudia hiyo miwili ili niunganishe na huu ninaosoma leo ambao ninasoma katika Warumi sura ya 5 mstari wa 17, inasema, "For if by one man's offense death reigned by one, much more they which receive abundance of grace and the gift of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ." Are you reigning in life? No. You can only reign in life by Jesus Christ. Let me go back then to so that I can connect the two verses. Kwenye Revelation 5:10 anasema, "And has made unto us unto our God kings and priests, and we shall reign on the earth." Tumepewa hiyo, it is endowed, we have been endowed the kingdom. Kuna mahali nafikiri ni Warumi, no, ni Luka. It's a very popular scripture. Luka sura ya 6 mstari wa 12 anasema, "Behold, I appoint unto you a kingdom so that you reign." You are to reign. Unatakiwa kutawala. You reign kwa kuelewa hivi vitu sasa. You don't reign because you are, I mean, you were born in a certain earthly royal family. No. You reign because you reign in Christ. You shall reign in Christ by grace. Unatawala katika Kristo, kupitia Kristo hapa. You shall, by, because you have received abundance of grace and the gift of righteousness. That is why you reign. Umepokea wingi wa neema na kipawa cha haki, hivyo unatawala kwa yeye mmoja ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Unatawala kwa Yesu Kristo kwa kuwa umepokea kipawa cha neema, umepokea kipawa cha haki. That is who you are. You don't have to do anything other than receiving them and acknowledging what you have received. Kwa ni lazima utambue, uacknowledge kwamba, ukiri kwamba nimepokea hiki kipawa. Sasa na kule kukiri kwako tu ni mmoja ya hatua kubwa za kukiachilia sasa kile kitu ulichokipokea. Because unavokiri, kiri kimekuwa Kiingereza tena. Unavokiri sasa, unavo confess Christ, when you confess Christ, when you confess the good thing that are in you in Christ Jesus, just by that, I mean, your body gets filled with those things. Yani macho yako yanajawa na hivyo vitu, pua lako linajawa na hivyo vitu, masikio yako, mdomo wako, sura yako inajawa na hivyo vitu, mikono yako, miguu yako, mifupa yako, makongosho, mafigo, bandama, moyo, kibofu vinajawa. They get filled with what you are confessing. So therefore, fanya bidii katika kuconfess, but because by that your body parts are filled by your confessions. Your confessions fill your body parts. That is a mystery if you didn't know. Yani kule kukiri kwako ndiko kunakoifanya kunajaa kwenye mifupa yako, kwenye ngozi yako, kwenye macho yako, kwenye masikio yako. Unaweza kusema mbona sasa unanikunjia sura hapo, mbona unanikemea kwa kuniambia hivyo? This is so important. It's critical. Ni siri yako, usimwambie mtu kwanza. Malizana naye wewe mwenyewe mpaka uone kabisa matokeo yako, matokeo yake, uone mifupa yako ilivyojaa neno la Mungu, uone vidole vyako na kucha zako na nywele zako na sura yako na macho yako na masikio yako na moyo wako na kongosho na mafigo na bandama na mikono na miguu vilivyojaa neno la Mungu hili ninalolisema. Vikijaa hilo neno, then what happens next?
Lile neno linaachiliwa sasa, linaenda kwenye ardhi, kwenye mazingira yako, kwenye kazi, kwenye biashara, kwa watu wanaokuzunguka. That communication of your faith is made effectual by the acknowledging of every good thing that is in you in Christ Jesus. Kuna mithali moja imesema hivyo, that these words shall become health to your bones, to your body, health to your body and marrow to your bones. Do you know where bone marrow comes from? Do you know? From your confession. Fanya bidii kuconfess. Yani hapa tafuta namna hata usiku usilale. Sema kwamba mimi usiku wa leo usilale, na kunywa kahawa, nafanya kitu chochote cha fujo ili usingizi usiwepo, ili niweze kuconfess too, because out of my confession, I mean not that confession, out of my confession I fill up my body parts with the word of God. I believe. My confession does not change life, but it helps the word of life to fill up my body parts. This is a mystery. Only those who receive it, only those who believe it will benefit with it. Kama uamini, just leave it, ignore it. Just ignore it. You won't get the results I'm saying about. Hapa, kwa hiyo cha kukiri ni kwamba I have received, ile nimeisema kwamba the communication of your faith is made effectual by the acknowledging of every good thing that is in you in Christ Jesus. Imeandikwa kwenye Philemon. Philemon 1:5. Ni Philemon au ni Thessalonian? Ni Philemon. Philemon 1:5. Ngoja nikuhakikishie ili nisije nikawa nimeikoti vibaya, ili utakapokuwa unaangalia ufurahi, moyo wako ufurahi. Yes, ni Philemon 1:5. Philemon 1:5. Kwa what I'm saying here, if you have received the abundance of grace and the gift of righteousness, only those who have received the abundance of grace and the gift of righteousness shall reign by one Jesus Christ. Only those who have received the abundance of grace and the gift of righteousness shall reign by one Jesus Christ. Only those, I'm telling you, not those who are born again. Because all the born again Christians have been provided with the gift of righteousness, with the abundance of grace. They have been provided. It is provided for them. It is even in them. But they have not received them. To receive them. Sasa hapo ndio hatua inayofuata sasa. How do you receive them? You confess them. Unapofanya confession ile, unaufungua roho ya Kristo inaachilia hivyo vitu, vinaingia kwenye ufahamu wako, kwenye akili, kwenye mawazo, kwenye hisia zako. Halafu then vinaanza kwenda kwenye hivyo viungo vingine vya mwili kwanza. You have to minister to your body parts first, and then that becomes a flood of the blessings of God. Do that. Fanya hiyo. It is a mystery. Do it for 90 days. Do it and you will never stop doing it, because you will see results. Atafanya tu kwa siku 10 basi. Siweki ritual. I'm not teaching rituals. I'm saying do it for 10 days and you will see. And then you will not stop. You'll say, I will do 30 days, and then another 30, and then another 30, and then the whole year, and then this is going to be my life. Narudia tena hiyo. Imenibariki sana. Warumi 5 17 inasema hivi: for if by one man's offense death reigned by one, much more they which receive abundance of grace and the gift of righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ. Kwa hiyo reigning, connect this reigning with the reigning that is spoken kwenye Ufunuo 5:10 pale anasema tumefanywa kuwa kwa Mungu wetu ametufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, na sisi tutatawala, tutatawala, tutamiliki, tutatiisha. Oh Jesus Christ. Narudia tena ule mstari, Mungu wangu, I just want those and I don't have anything to say. Yani ni kama tu mimi narudia kusoma tu basi, nirudie kusoma na kurudia kusoma basi. I don't have anything of my own. And he has made us unto our God kings and priests, and we shall reign on the earth. He has made you. Yani kwa mtazamo wa Mungu anasema behold King Chemo, behold Priest Chemo. Ukirudi na kwenye ile Petro, tumefanywa kuwa makuhani wa kifalme. Ametufanya kuwa makuhani wa kifalme. These are not just, sio maneno mepesi tu. Kuna watu walitamani sana kuyasikia maneno haya. No, waliyajua, waliyasikia, wakatamani sana. Ni kina nani ambao maneno haya yalikuwa yanatamkwa kwa ajili yao? Walitamani sana yao yalitamkwa kwa ajili yao, kina Abraham, kina Isaka, kina Yakobo. Hawaku experience hivi vitu. Kina Isaya, kina Yeremia, kina Ezekieli, kina Zakaria waliyatamka, kina Nahum waliyatamka kweli kweli, kina Yoeli, kina Amos waliyatamka haya mambo kweli kweli, lakini hayakuwa yameandikwa kwa ajili yao. Yaliandikwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Why should you go for second best? Jesus Christ. Tutaendelea sehemu inayofuata.